Wachezaji ambao watakosekana pamoja nao ni pamoja na Ayub Lakred ambaye yeye ana kadi tatu za njano, kwa hiyo kikanuni hawezi kucheza na hivyo hawezi kusafiri naye. Lakini vile vile tutamkosa ama tunaendelea kumkosa Willy Essomba Onana.
Amini kwamba dirisha dogo ni ngumu kupata wachezaji bora. Je, hatuna mizigo kwa maana kwamba pesa ya kuvunja mikataba huko wenzako wachezaji waliko bora?
Wachezaji bora wapo kila siku, tunasajili wachezaji wazuri. Kwa hivyo kwenda dirisha dogo kama ili ukavunje mkataba wa mtu sehemu muhamishie kwako ndio kitu ambacho hakiwezekani.
Ndani. Sasa tukiwa tumetoka kwa Young Africans, ni kwamba kwa wekundu wa Msimbazi Simba nao wana kibarua kizito kwa timu ambayo imekwisha fuzu kwenda hatua nyingine, robo finali inamaanisha ASEC Mimosas,
Hebu nimeweka sawa sawa kwa timu ambayo imekwisha fuzu nini sasa? Manake Simba au
yani kufuzu inakwenda kuumana na ASEC Mimosas
ASEC Mimosas ambao wao tayari wameshaondoa miguu miwili kwenye mstari mwekundu, wako kwenye taya blue.
muda mrefu. Ehe. Sasa Simba wanakwenda huko Cote d'Ivoire huko Abidjan, eh?
Cote d'Ivoire ambao jamaa wametuthibitishia wakiwa ardhi ya nyumbani utani hawana kama walivyofanyia ile
Ehe. AFCON.
AFCON
AFCON walivyoamua kuficha kombe lao nyumbani na wataenda kwenye lile dimba pendwa kabisa la Felix Houphouët-Boigny.
nyumbani.
Ah, okay.
Ndio game inaenda kupigwa pale.
Ah.
Kuna rafiki yangu mmoja sio itoa taarifa wapi, oh, mechi inapigwa kwa Mkapa.
Sasa
Nikamwambia viwanja vyote vimepigwa AFCON. Inachezwaje? Ina maana wana wazimu wale.
Bwana sawa. Sasa semaji la Kafu Ahmed Ali.
Ahmed Maalim, Ahmed Ali, Maalim Ahmed Ali.
Yes. Maalim Ahmed Ali. Ahmed Ali.
Haya.
Sasa huyu anatuambia hapa vipi kuhusiana na matayarisho yenu, lakini mnaondoka lini nchini Tanzania kuelekea huko nchini Ivory Coast?
Ya leo tumefanya mazoezi ya mwisho katika uwanja wetu wa Mo Simba Arena alfajiri ya Jumanne, kwa maana usiku wa leo kikosi kinaanza safari ya kutoka Dar es Salaam Tanzania kuelekea Abidjan Ivory Coast kwa ajili ya mchezo wetu wa tarehe 23 dhidi ya ASEC Mimosas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mazoezi ya leo yamekwenda vizuri sana. Wachezaji wamepata muda mwingi na muda mzuri wa kufanya mazoezi tangu kuahirishwa kwa mchezo wetu. Mwalimu Benchikha na benchi lake la ufundi wamepata muda mzuri sana wa kufanya mazoezi na maandalizi mazuri, lakini wachezaji ambao watakosekana pamoja nao ni pamoja na Ayub Lakred ambaye yeye ana kadi tatu za njano, kwa hiyo kikanuni hawezi kucheza na hivyo hawezi kusafiri naye. Lakini vile vile tutamkosa ama tunaendelea kumkosa Willy Essomba Onana ambaye bado anakabiliwa na majeraha ya msuli wa nyuma za paja. Wengine waliosalia watakuwa sehemu ya safari na wengine ambao hawapo kwenye mpango wa mwalimu hawatosafiri na kikosi kuelekea Ivory Coast.
Sawa, ni Maalim huyo, semaji la Kafu hilo,
Semaji la CAF Ahmed Ali.
Ahmed Ali. Yes, akizungumza hapo watamkosa Willy Essomba Onana, lakini pamoja na Ayubu golikipa atakosekana.
Willy Essomba Onana amekuwa machelani muda mrefu eh?
Yeah, ni kweli.
Maanake tangu duru ya ligi imerejea baada ya AFCON hatujamuona pia.
Lakini Aubin Kramo bado, kumbuka na miguu ya grass.
Robin Klamo muda mrefu.
Yaani ukigusa tu paka cha basi bila kikaa benchi miezi 6 hajatumika.
Muda mrefu sana hajatumika kabisa.
Lakini sambamba na kufahamu kwamba Simba inaondoka kesho kuelekea kuifuata kwa ASEC Mimosas, ni mechi ngumu ambayo jamaa pengine wanahitaji kuweka historia ya kushinda mechi zote. Lakini nikaona ni vyema niwadokezee hapa. Kwa nini katika soka la Tanzania na wadau wa soka tunaamini kwamba dirisha dogo ni ngumu kupata wachezaji bora? Je, hatuna mizigo kwa maana kwamba pesa ya kuvunja mikataba huko wenzako wachezaji waliko bora?
Wachezaji bora wapo kila siku na wanapatikana. Lakini dirisha dogo kwa nini sio kuwa na wachezaji bora kwa Tanzania, si ndio? Kwa sababu mara kadhaa hatuwezi kusajili wachezaji bora. Tunasajili wachezaji wazuri. Kwa hivyo kwenda dirisha dogo kama ili ukavunje mkataba wa mtu sehemu muhamishie kwako ndio kitu ambacho hakiwezekani na hakijawahi kufanyika na hizo nguvu hakuna. Sasa mimi naamini hapa tuna mchezaji mwenye thamani ya milioni 600 hapa. Hapa ligi yote tulikuwa nayo hata 500 Paul na hakika hakuna.
Hakuna.
Ligi iko na nafasi ya sita
Tuje hapa atoke mtu aniambie kuna mchezaji wa milioni 600 Tanzania hii.
na leta risiti.
Mtu akiambia bilioni 1 wanachanganyikiwa viongozi wa klabu, familia ya mchezaji, ndugu, jamaa na marafiki mpaka mashabiki. Mchezaji akipanda thamani, Mayele kaondoka hapa thamani bilioni 1 nafikiri. Sio hapa na Jasmine radha kwa wakati fulani. Bilioni 1 tu.
Warabuni hiyo nalipa.
Katikisa nchi na mji mtu kaondoka. Kwa hivyo nini nataka kusema kwamba tunakuja na lugha ya dirisha dogo, hatuwezi kupata wachezaji kwa sababu moja tu. Hatuwezi kufanya mikataba.
Buyout clause zipo duniani kote. Taka mtu wako kavunja mkataba ondoka naye. Japo hata Ulaya kuna wakati nao wanasubiri kusubiri dirisha liondoke ili angalau wapate vipengele vile vipesi. Lakini kweli unabaki pale pale kwamba tumekuwa hatuna ile nguvu ya kuvunja mikataba. Kwa hiyo tunasubiri wachezaji ambao hawana mikataba. Angalia nature ya wachezaji wetu wengi. Tunawasubiri mikataba inapomalizika ili tuwapate kwa nafuu. Kwa nini? Zile financial muscles, misuli ile ya kuweka fedha ni midogo. Sasa tunataka kugeuza, unajua unasema unavyoishi ndio tabia yako. Sasa kwa kuwa tumeishi kwa mazingira hayo ya unyonge, basi tumeshatabiri dirisha dogo bwana upate mchezaji bora bwana. Nani ajua wachezaji bora wapo? Nenda kachukue pesa tau pale, leta hapa, avunje mkataba leta. Si uweke mzigo. Kwa hiyo hii hoja imezaliwa kwa sababu ya tabia tunazoishi. Sasa tabia yako usigeuze, dunia inajua hivyo. Tukubali tu kwamba hatuwezi kufanya hivyo kwa sababu uwezo wetu wa kuvunja mikataba ni mdogo na hatuja commercialize hii football kuwa ya kibiashara zaidi.
Au ndo ile msipo kwamba tumezoeleshwa mashabiki wa Simba na Yanga, yani wakiambiwa kwamba mchezaji huyu amekuja kwa mkopo tunaamini ni galasa. Yani kwa nini yeah.
Hiyo nayo ni dhana nyingine, lakini bahati nzuri kwa nyakati ulizofikia, moja ya viongozi bado huo uoga wa kuzungumza mbele ya mashabiki na wapenzi wao na wanachama kwamba huyu mchezaji amekuja kwa mkopo, hiyo hofu ipo.
Yeah. Ndio.
Kwa sababu sio yani hatuko wazi.
Ijapokuwa ukweli ni kwamba hata mchezaji ikiwa anatumikia klabu kwa mkopo, kama ana ubora ana ubora tu, na wakati mwingine mnaweza mkabageni kwamba aje kwa mkopo tumpime ndani ya kikosi chetu ana manufaa, then baada hapo tutamsajili.
Ana ubora. Tunamsajili. Na kwa mfano alikuwa ni Radamel Falcao. Alikuwa kwa mkopo na wakati ule.
Wakati yes, ameenda Manchester United kwa mkopo wa almost euro milioni 51. Baada ya hapo watu wakaangalia uwezekano wake.
Tumchukue, wakashindwa na walimpa masharti tu, bwana funga goli 5 kwa msimu tukusajili. Bwana hakutoboa, hakufunga.
Msimu uliomalizika ndani ya Simba Sports pale alikuja Jean Othos Baleke ambaye alionyesha kiwango kizuri sana, yeye pamoja na nafikiri
Ndio.
Na
na
alikuwa na nani?
Pili Moses.
achana na Moses na huyu striker ambaye ndo kinara sasa hivi wa mabao pale Simba Sports baada ya Baleke kuondoka, nazungumzia Saido Ntibazonkiza.
Achana Moses Phiri. Smart Sports kuondoka kwa maana
Okay.
Saido Ntibazonkiza dogo bayana kabisa
Wote walikuja kwenye dirisha dogo na uwezo wao ulikuwa bayana kabisa, wameingia right on spot, wameclick. Mtu kama Mudathir Yahya basi ameenda pale Young Africans dirisha dogo na amefika ameclick right away, ameonesha alichokuwa nacho kuanzia kwenye msimu uliopita.
Ana goli 6 sasa.
Right, ameingia kwenye kikosi moja kwa moja, akaingia kwenye CAF Confederation Cup, wamekuja TP Mazembe hapa akawalaza na viatu akawapiga goli na akaendeleza kuwasha moto wake.
Ndio.
Kwa hiyo kinachomata ni vitu viwili. Moja, kuwa na bajeti bora, sio tu unavunja mkataba wa mtu na kumleta ambaye ana vigezo stahiki. Mlete mtu ambaye huko alipo ameonyesha makali na mahitaji ya kocha, inaonekana mtu atafaa. Lakini la pili, scouting ziwe proper. Aina ya huyu mchezaji anayekuja anatoka kwenye timu ambayo kimfumo tunafanana na sisi tunaomhitaji, anatoka kwenye timu ambayo kijiografia na kitamaduni tunawiana na sisi.
uwiano na sisi.
Kama sio watu tunaofanana sana kiutamaduni, basi walau kocha ambaye anakuja kumchukua leo hii hapa katikati ya msimu awe amewahi kufanya kazi na huyu mchezaji kiasi kwamba akija hapa hawatakuwa na mengi sana kwanza kutengeneza chemistry kwa miezi miwili ama
Lakini
Na Paul anasema kitu, sisi hatuna kitu wanaita nini watu wa mpira SDS, wanasema striking data model.
mitatu mbele.
Sasa umeelewa vizuri hii striking data model? Kwa lugha rahisi tunaweza kusema uwezo wa striker yule kuleta matokeo yeye mwenyewe kwa uwezo wake uwanjani, idadi ya magoli anayofunga kwa msimu, akihamisha kwetu tunayapata hayo. Na kwa mfano Erling Haaland anatoka Borussia Dortmund, namba yake ya mabao kila mtu duniani anajua.
Dortmund.
Tunamzungumzia leo Harry Kane, licha ya watu hofu yao kwamba hawezi kupata vikombe Bundesliga, angalia records anazozivunja Bayern,
Ndio.
Anaama na mabao yake.
anahama na mabao yake. Hiyo ndio striking data model. Aya, sisi una striker gani hapa ambaye unamleta alikotoka kacheza, anakuonyesha kabisa anakuja kuhama na takwimu ya mabao analeta kwenye timu.
Fred Michael funga.
Nini kimefanyika michezo mingapi? Sababu striking data model, ukiona striking data model sio itakujua kabisa huyu mchezaji katika mechi 3 4 lazima aingie kambani mara mbili mara, na akija anafanya hivyo.
Simuelewi.
Inatokea duniani, sio mara kadhaa, ni mara chache. Sasa striking data model nani anafanya? Kwamba tunaleta striker huyu ana mchango wa mabao mangapi kwenye timu, kama ambavyo wamefanya wale Pyramids kwa Mayele, ujue yale magoli aliyofunga na idadi ya mechi alizocheza, inakupa takwimu halisi nani anafanya striking data model.
Sawa.
Kwa mtu unaenda kujisajilia mtu unaleta, na watu wa mpira wetu sio watu wa mpira. Naomba nieleweke, watu wa mpira wetu sio watu wa mpira. Ubishi, kujua kwingi, dunia iko hivyo. Striking data model ya nani hapo? Aya, Jobe si nani tumesema hapo.
Fred Michael.
Guedes ndio. Sasa ukweli, striking data model yake ukiangalia current performance kacheza lini? Na watu striking data model yake anakuambia kwenye ligi hiyo hiyo. Sisi hapa kuna record Guede Kacheza ligi ukizikusanya zina goli 78. Ligi imechezwa mwaka juzi, mwaka majuzi, mwaka huu. Ukija hapa ndio. Lakini watu watakwambia striking data model ndio inayokupa ambayo kwamba kujua huyu mchezaji anataka kumgea. Tumetaja wawili tu hapa. Na msikimbilie kusema Ulaya, tutasema hapa hapa Max Nzengeli sikatoka juzi hapa.
Kwa hiyo mwisho wa siku hapa Zuberi, tukubaliana kuna vitu viwili. Moja, kuwa kuna financial muscle kwa vilabu.
Masos
Mchezaji bora aje akiwa gari limewaka atuhamishie mabao yao.
aje alete mabao.
Lakini la pili, kuwe kuna proper scouting za idara ya ufundi zinazofanyika.
Ska. Paul memaliza MC.
Hizi haziji kwa bahati mbaya. Kuwe kwanza kuna hiyo idara ambayo inafanya kazi yake mwaka in mwaka out.
Sasa wewe
Sio kila kocha anapoondoka baada ya miezi 6, kocha akiondoka na makabrasha yake na mifumo yote inafelia hapo.
yake kwanza kocha ana kablasha, hatutaki kablasha.
Sawa.
Kwetu hapa.
Basi nafikiri mwenye kuelewa ameelewa, lakini kwa dakika sekunde tu wabadala hawa wa striker wa Simba, Simba yuko ligi ya mabingwa.
Naam.
Mnaona kuna chochote ambacho tulikuwa tukiona Jean Baleke
Hawa waliosajiliwa wa Simba au na wale Yanga. Yani kwa maana nini?
at least Yanga hawategemei sana striker. Ndio maana magoli mengi msimu ya Simba na ASEC.
Yani kwa maana ya muundo wa timu yao bila shaka.
Mimi siwaoni
Mimi sina striker ambaye anaweza kafanya hapa watu wasahau matatizo. Zaidi ya kutamani dirisha lifike watu wafungue watafute watu wengine. Iko hivyo, iko hivyo. Na sio kwa bahati mbaya kwa sababu ya watu waliosema.
Wewe unasema kwa huoni kabisa kwamba Fred funga funga
kwa strikers hao wawili waliosajiliwa Paomali na Fred, hapana, sioni kama
waliosajiliwa Alafu nimeona wamenyoa kwa ngoni Baba Shop. Toa rasta zote zile.
yeah,
Wanazo za uzito.
alianza kumbana nayo kadhia, utakumbuka ni ya Dennis Kibu. Alikuwa na rasta ndefu akaambiwa bwana nyoa ubakize
Kibu Dennis.
Fupi.
Lakini watu hawasemi Kibu
vijuju. Lakini mwisho wa siku ndani ya performance zao kiwanjani kuna gap kubwa sana baina hawa ambao wameondolewa, Moses Phiri pamoja na Jean Othos Baleke, na hawa ambao wamekuja kuingia sasa hivi.
na hawa waliokuja hawa
Yes, wamekuwa na mchango goli mbili za Paomar Job, lakini ujue kwamba kile ambacho unachokutana nacho dhidi ya mabeki wa JKT sicho ambacho mabeki
unacheza
Sawa.
wa ASEC Mimosas atakachoenda kukuofa.
tofauti baina ya mashariki na magharibi. Ni tofauti.
Bwana sawa, unajua mimi msinichekeshe, sitaki bwana.
Anasema hapo tofauti baina ya mashariki na magharibi, waliondoka na hawa.
Bwana sasa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania.